Sema Yanga asili we mpinzani. Maisha ya saizi ukiwa Yanga asili we mpinzani. Maana umekaa kwenye kona na wasubiri Yanga kizazi kipya hii ikose, maana Yanga asili wenyewe na matukio yao.
Wakosee.
Swali langu mimi kwa msingi huo, kama Yanga inashinda na tunasema kwenye takwimu nyingi za faida inaongoza, si ndio? Kwenye takwimu nyingi za faida inaongoza.
Inaongoza
Ukosoaji inaonekana kama Yanga ana timu ambayo sio imara. Kuna mpinzani mwingine yoyote ambaye ni tishio kwa hiki ambacho Yanga anakiishi, ambaye ni tishio ambacho kinawafanya mumkosoe Yanga, kwa maana ya kwamba at the end of the day atakosa ubingwa au atashindwa kufika malengo?
kati ya
Kwa sababu kama mtaikosoa Yanga afu akatoka all the way akaenda kuwa bingwa, kuna mpinzani mwingine yoyote ambaye mna kwamba okay, Yanga na standard yake, yes, ambayo saizi haionekani, lakini kuna hichi anachokionyesha Nsajigwa, Yanga kuna hofu anaweza akakosa ubingwa.
sasa kuna
Yani kuna mtu mwingine ambaye anatisha kwamba Yanga kama mnasema ameporomoka kwenye fomu yake, kwamba kuna mtu ambaye anatishia ambaye amemechi au Yanga amemzidi hiyo standard.
No, sio issue ya standard, nadhani ni issue ya viwango vya hivi karibuni sasa kwenye michezo ya ligi. Mpinzani yupo, ukimwangalia Simba alivyo hivi sasa na ukimwangalia Yanga kuna utofauti. Kuna mmoja ni kama ameganda. Of course watu walianza vibaya kwenye eneo la performance, lakini kadri ya siku zinavyoenda mbele kuna utofauti kwa namna ambavyo timu ina improve kwenye eneo la performance wise, kwa maana ya wote wawili Simba pamoja na Yanga. Ndio maana na mijadala mingi ya Yanga mechi ikiisha ya ligi huwa inakuwa ni issue za mchezaji mmoja mmoja kafanya nini, lakini pia timu inafanya nini, tofauti na michezo ya Simba ya ligi kuu soka Tanzania bara ukiacha ile ya kimataifa. Ni kuanzia mechi ya kwanza ya Simba ya Fountain za ambavyo performance ya Simba ilijadiliwa, lakini ilivyokuja mechi ya pili dhidi ya Namungo, namna ambavyo watu walijadili kiwango cha Simba, na ilivyokuja mechi ya tatu dhidi ya JKT Tanzania, mechi ya juzi, kuna huo tofauti. Maoni positive yamekuwa ni mengi sasa kwa kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, lakini pia na mwalimu mpya. Ukija kwa upande wa Yanga tumekuwa ni utofauti, na si kwamba Yanga labda ana perform vibaya sana, hapana, lakini hoja ya msingi ambayo mimi binafsi naiamini ni issue tu ya daraja ambalo alitengeneza, kwamba hajafika kwenye ile level ambayo anacheza, kwenye hii standard ambayo anaenda nayo. Inawezekana akaenda hivi hivi mpaka mwisho wa msimu, endapo hata huyu Simba nilimtaja hata improve zaidi hapa, bado Yanga pia akafanikiwa hata kuchukua ubingwa, kwa sababu hata msimu ambao anaanza kuchukua makombe katika mfululizo wa makombe manne, pia performance haikuwa nzuri.
Msimu wa kwanza wa Nabi, nakumbuka.
Yes, kwa sababu pia stories zilikuwa nyingi, Yanga dakika kadhaa inakata moto, mara goli moja moja, mara mambo yalikuwa ni hayo hayo. Lakini ambacho kilikuja kumpa faida ni kwa sababu hata yule mtu ambaye alikuwa anashindana naye, ambaye kwa karibu alikuwa ni Simba, na yeye pia alikuwa haoneshi kubadilika, kwa maana kumprove kiwango kadri timu inazidi kwenda. Yaani wakati muda unazidi kwenda, Simba anaonekana anaenda chini zaidi, wakati Yanga anaendelea kubadilika. Kwa hiyo the issue hapa kwa hali ilivyo hivi sasa, kwa hicho ambacho kinatokea, uwezekano Yanga kumfaidisha inawezekana, lakini endapo tu yule ambaye anashindana naye naye ataendelea kuwa hivi hivi, hataendelea kubadilika. Lakini ikitokea Simba anabadilika, anaendelea kuimprove zaidi ya hicho ambacho nakiona sasa, alafu Yanga hakui, wanatamani tu wasiendelee kusema wasifie, maana yake huyu mtu anaweza akakosa ubingwa kwa hali hiyo. Kwa hiyo ili ya haya mambo yaonekane kuwa positive kwa Yanga, yani hichi ambacho kinaonekana hivi sasa kionekane kuwa kizuri mwisho wa msimu, inategemea na pia na Simba anabadilika vipi.
Na unasikia Kasuga, labda nikiongeza kwa Nsajigwa na kwenye ile swali lako, ukiwaangalia Yanga, ndio maana debate zote sio Yanga dhidi ya nani.
Mimi
Debate zote zilizopo mtaani ni Yanga dhidi ya Yanga, kwamba watu wana question. Tukiangalia Yanga iliyomaliza msimu chini ya Hamdi Miloud na Yanga iliyoanza msimu chini ya makocha wawili Roman pamoja na Pedro, labda Pedro tusimweke sana, ni Yanga mbili tofauti. Yanga iliyotoka ilikuwa ina uwezo wa kudominate mechi zote za msimu, lakini hoja za Yanga hii zilianza pale tu ambapo Yanga alianza kucheza mechi za kirafiki. Alipotoka mechi za kirafiki zile nikijumlisha pamoja na ile mechi ya Yanga Day, akaja kwenye mechi dhidi ya Simba. For the first time katika mfululizo wa mechi sita ambazo Yanga ameshinda, mechi aliyoshinda ya Simba hii iliyopita ni game ambayo Yanga alikuwa second team kwenye matukio, kwenye zile moment za uwanjani mbele ya Simba. Baada ya pale debate hizo zikaanza kuja kwamba standard Ya kiuchezaji ya Yanga ambayo watu walikuwa wameizoea kwamba kuna moment utaziona za Pacome binafsi, kuna moment utaziona za Max binafsi, halafu kulikuwa kuna zile moment za timu kwamba kuna muda hata Pacome anasema leo na kiwango kibaya, lakini bado una kazi ya kudeal na Yanga nzima. Kuna moment ambayo Max anashindwa kweli kucheza vizuri, lakini una deal na Yanga. Kwa mfano kuna zile moment za Prince msimu uliopita, Prince hafungi magoli, anakosa nafasi ambazo zinakuja mbele yake, lakini bado una uhakika kwamba hawa wengine 10 na ama 10 waliobaki uwanjani hawa bado wana impose threat kwa mpinzani ambao wanacheza naye. Kwa hiyo Yanga wa sasa hivi ukimlinganisha na Yanga wa msimu uliopita, Yanga wa safari kuna sehemu ameshuka. Kwa hiyo kwenye lile swali la ni mpinzani gani ambaye analikaribia ama anakikaribia kiwango cha Yanga msimu huu, ukiangalia performance ya Simba msimu uliopita, namna ambavyo walimaliza ligi, ukilinganisha na performance yao ya msimu huu, kuna sehemu ambayo Simba anapata advantage dhidi yake binafsi, tena sio dhidi ya Yanga, ni dhidi yake yeye mwenyewe pia, kwamba at least sasa hivi, yes, at least sasa hivi ukisema kwamba Simba wana timu ya kushindana na Yanga, unaonekana una make sense kwamba wana wachezaji ambao ikitokea Yanga ana mess up, una uhakika Simba anafika anamvuka Yanga na anaweza akaenda kawa bingwa.
Ana improvement.
Kwa hiyo standard ya Yanga ikirejea sasa kwenye ule engo yake kwamba Yanga ile ambayo ya msimu uliopita na labda waka improve, bado wapinzani wengine wote kwenye ligi wana kazi ya kudeal na Yanga hiyo.
Kwa hiyo wanangu mimi nimewasikiliza.
Wana kazi ya kudeal na Yanga hiyo.
Kwa hiyo wanangu mimi nimewasikiliza. Kwa hiyo mimi kama nimewaelewa vizuri, nyie mnaitreat Simba kama kitengo, kwamba hawa walikuwa wana matatizo wanakuja. Kwa hiyo saizi Simba mnaizungumza kama timu ambayo ina improve, lakini hamjawabebesha mzigo mzito wa kwamba ni bora. Si ndio hivyo? Kwamba huyu ni Simba anayeutafuta ubora.
Uko sahihi.
Kwa hiyo uchambuzi wa Simba unakuwa ni uchambuzi wa kimaendeleo kwamba Simba kuna anayatafuta mafanikio.
Yaani kuna gap alipokuwa na alipo saizi kwamba kuna utofauti.
Lakini Yanga mnaamini alishakuwa bora, lakini kwa nini anasemwa? Kwa sababu anaonekana kama ameshusha ule ubora wake
Ameshindwa kuishi ubora. Maana kuwa bora ni story nyingine na kuishi ubora ni story nyingine.
ule ambao alikuwa nao. Ni story nyingine. Kwa hiyo sababu za Simba sasa hapa kwa wanayanga, kwa mujibu wa meza ya Kipenga Extra, Nsajigwa, Wakanda na Brain, kwa namna ambavyo mimi nimewasikiliza na watu tunawasikiliza, kwamba huyu Simba hasemwi sana hata kama akikosea, kwa sababu wameshamchukulia kama kitengo kwamba huyu mtu anajenga timu. Yaani kwamba huyu Simba saizi ni special, anajenga timu.
Uhalisia si hii simu kapita kapa hapa katikati.
Kwa hiyo eneo la kumhukumu hawamhukumu sana kwa sababu yupo kwenye ujenzi. Kwa hiyo Yanga anahukumiwa sana kwa sababu kuna standard kubwa alishakuwa nayo
Yeah.
Yani hata hapo yani kwa hoja
ambayo saizi haionyeshi. Si ndio hivyo?
Sahihi.
ya Simba nikiongeza ulichokuwa unakiongea Ibra, ukiangalia hata vikosi, kwa mfano ukiangalia kikosi cha kwanza cha Simba kina mabadiliko makubwa sana. Kikosi cha kwanza kile ambacho wachezaji wanaanza day in day out kina mabadiliko makubwa sana, meaning kwenye hoja ya kutengeneza timu, Simba akimess up unasema bwana kuna vitu anajaribisha, kocha mpya ameingia katikati ya msimu, amekuta tena na kundi jipya la wachezaji, kidogo ana hoja. Yanga ukiwaangalia timu yao inayoanza ni wale wale. Hatusemi kwamba wachezaji wapya wanatakiwa kuanza, hapana. Yaani hawa wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi cha Yanga ni wale wale, meaning hawa tayari timu walikuwa nayo. Sasa kwenye ile timu ambayo walikuwa nayo, ukiangalia ya msimu uliopita na msimu huu, kwenye performance ya msimu huu kidogo kuna gap limepungua.
Bana, wana hoja unaweza kutuandikia kupitia